Siku hii ya historia kwangu na chama changu inaweza kuungwa mkono katika sura ninayoiona hapa. Kwa kweli mmetia fora sana. Asante. Ndugu wana CCM wenzangu, nimesimama hapa kuwasalimia. Leo ni siku ya mwanzo kabisa nimekwenda kuchukua fomu kwenye ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi. Nimekabidhiwa fomu na niko nayo na nyie mmeiona. Lakini mimi nafahamu mimi ni mmoja kati ya malaki walioko Nachingwea. Kusimama kwangu eneo hili nimesimama kwa sauti zenu. Kusimama kwenu mahala hapa nimesimama kwa sababu ya mambo yenu. Katika mchakato huu ambao leo mimi mtu mmoja nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi, tulikuwa na wenzangu sita. Tulianza watu 15, mchujo ukafanyika, wakaweka watu wa akiba pembeni, wakabaki wa kuingia uwanjani. Tulioingia tulikuwa sita. Nataka niwahakikishie wagombea wenzangu wote sita wamenitumia meseji za kunipongeza, kukubali matokeo, lakini wagombea wenzangu wote wanasubiri tarehe ya uzinduzi, watakuwa hapa kuja kutuunga mkono sisi sote ili tuweze kufanya uchaguzi mzuri. CCM oye! Nimelisema hili kwa nini? Nataka mfahamu, chama chochote duniani kisichokuwa na purukushani, kisichokuwa na makundi na kisichokuwa na mivutano, chama hicho ni mfu, hakina uhai wowote. Chama chochote duniani chenye uhai, afya na nguvu, lazima upate mivutano ya watu wenye nguvu ndani yake. Ndio kilichotokea mwaka 2025. Nataka niwahakikishie tena, mivutano ile haikuwa uadui, haikuwa uhasama, haikuwa uzandiki, wala haikuwa unafiki. Ilikuwa ni kujaribu kutengeneza changamoto na kuuisha nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio hiki leo. Kwa maneno haya, tafsiri yangu ni nini? Kila aliyedhani na anayeamini yeye alipigana kwa jasho na damu ili Liwaka apate ridhaa Chama cha Mapinduzi, basi amepigana na watu wengine wote walioko hapa. Yule anayedhani au anayeamini hakuona kwamba Liwaka ninaweza kumuunga mkono, sio kwamba hakunipenda, sio kwamba alinichukia, sio kwamba alikuwa na hila. Tulikuwa tunatengeneza utaratibu wa kupata kitu kimoja kitakachofaa wote. Nyinyi sasa ni wana CCM na mimi ndio mwana CCM, mnaniunga mkono. CCM oye! Hakuna tena kambi, hakuna tena kundi, hakuna mshindi. Tumevuka pamoja, tutaruka pamoja, tutatua pamoja. Nimalizie. Chama cha Mapinduzi kimehitimisha masuala ya kikatiba na kikanuni kwa kufanya uteuzi wa wagombea nchi nzima kwenye nafasi ya udiwani, kwenye nafasi ya ubunge, na tunaye mgombea mmoja mwenye nguvu shupavu, mama wa nchi hii, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo mpeperusha bendera namba moja wa Chama cha Mapinduzi. Sote tunamuunga yeye mkono kwa nguvu zote. Na nataka niwahakikishie wana CCM na popote pale, jukumu la kulinda Chama cha Mapinduzi na jukumu la kumlinda Dr. Samia Suluhu Hassan halina mjadala, halina mipaka na halina ukomo. Tutalifanya leo mpaka kesho na mpaka siku anakwenda kuapishwa kwa kura nyingi atakazozipata kutoka wilaya ya Nachingwea na maeneo mengine nchini. Kwa hiyo nawatia shime wana CCM, munaye mgombea urais mzuri sana, mwenye maono sana, mwenye nguvu sana, mwenye huruma na mwenye uthubutu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Naomba nione mikono ya mama kwanza juu yote. Safi sana, nashukuru sana. CCM oye! Lakini pia mimi mtoto wenu, mimi kijana wenu, baada ya chama kutengeneza ratiba, tutapita kwenye maeneo yenu kuja kuomba kura na ridhaa ya wale walio wana CCM, wapenzi na wasio wana CCM. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatuunga mkono na hilo tunaliweza. Kwa hiyo mimi ndugu yenu nina furaha sana, ninatamani niseme mpaka asubuhi, nina mengi ya kuzungumza, lakini leo Itoshe kusema kwamba ninawashukuru kwa hatua hii. Ninawasihi msipoe, msipoe, msipoe. Tutakapokwenda kuanza kampeni mpaka siku ya kupiga kura, Nachingwea iongoze na iwe ya mfano. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wangu, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Mimi nawapenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!